Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akifungua mafunzo ya wanawake wajasiriamali kutokea Tanzania Bara na visiwani yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, amepata nafasi ya kuwasikiliza wajasiriamali hao na wamefunguka haya.
Mimi ni tunda, mimi ni matokeo ya ujasiriamali kutoka kwa Mama Anna Mkapa. Ni mama ambaye ana uwezo wa kunitembelea kwenye kibanda changu cha kuuza uji wa maajabu na kuja kuangalia, je, kile ninachozungumza huku Sabasaba naenda kukifanya kule mtaani. Kwa hiyo mama ni kiwanda cha kuzalisha kweli kweli. Niongeze zaidi, huyu mama alitakiwa sasa hivi arelax, apumzike, lakini leo hii bado anatupambania sisi wanawake kutoka Kagera, kutoka kule Kigoma, kutoka Songwe, kutoka Kilimanjaro, kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo huyu mama anatakiwa serikali yako imtazame kwa jicho lingine. Akija kuhitaji chochote kwako, tusapoti huduma yake, maana sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya taifa. Lakini pia niongeze zaidi, huyu mama amekuwa akinishawishi kila mara nijifunze unyenyekevu. Kila mtu ninayemkuta ni mheshimu. Huyu mama anaheshimu hata kichaa, anaheshimu hata ambaye hana, anachukuliana na watu wote. Kwa hiyo EOTF kwa kujitambua hilo ametubeba wanawake zaidi ya 6,000. Hebu fikiria wanawake 6,000 ni kiasi gani? Ni wanawake ambao wanaweza kubadilisha, kuleta mapinduzi ya taifa la Tanzania. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilifurahia sana niliposikia Albert Chalamila anakuja Dar es Salaam, na mimi nimefungua kibanda cha kuuza uji, na kuomba tu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nianze kuleta uji kama tulivyo kule Mbeya, na timu yako yote ipate afya bora njema sahihi. Pia mkuu wa wilaya, mimi niko kwenye wilaya yako ya Temeke, natamani sana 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 niwe mfano wa kuigwa kwa kuwaonyesha wanawake wengine kwamba ukimwezesha mwanamke umewezesha taifa kwa ujumla. Karibu maonesho ya Sabasaba, tuko banda la EOTF la Mama Anna Mkapa, lakini ukija kule utashangaa kwamba tunabidhaa za kupeleka hata kwa Joe Biden akazifurahia. Sio hapa Tanzania tu, tunaweza.
Sasa hivi nafanya mambo ya uzindikaji wa viungo. Kwa hiyo mimi ni mjasiriamali mdogo kwa Mama Mkapa, na mimi ni zao lake. Nimetoka hapo mpaka mnavyoniona hivi ni kwa nguvu za mama yetu Mama Anna Mkapa. Changamoto yangu ni moja tu. Changamoto yangu mimi ni mjasiriamali ambaye mtaji wangu kidogo. Wajasiriamali wengi wadogo tunahangaikia mtaji.
Sisi tutaendelea kuunga mkono kwa yale mambo ambayo kina dada wameyasema, mambo ya kimitaji. Mheshimiwa Rais wetu alikuwa anatoa mikopo ya 10% ya wanawake wenye ulemavu na vijana, na jana ameongeza tena na wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya na sasa wameanza kupona. Lakini baadaye kumekuwa na changamoto kubwa, watu hawajazitumia vizuri zile fedha. Sasa nafikiri kwa kuwa mkuu wa wilaya yuko hapa, mkurugenzi wa halmashauri yetu yuko hapa pia, nafikiri pia anaweza kuangalia kama kuna kina mama wametoka kwenye jukwaa hili na mko organized. Mimi ningeomba kwamba tutakapofungulia tule bomba, basi tuanze angalau na jukwaa hili ambalo akina mama hapa wameshajionyesha vizuri, kwa sababu ninyi mmeonyesha commitment, lakini pia mna mdhamana. Wewe utapewa kirahisi kwa sababu tukimwangalia Mama Mkapa na tukaangalia hii board of trustees yote inaaminika. Kwa hawa manake bila kusema jambo tayari mkopo mtapata. Lakini uzuri zaidi ni kwamba ni mikopo isiyo na riba. Riba kwenye ile mikopo ni brain, ni brain yako ndio riba. Yaani riba ya ule mkopo ni akili yako wewe ya namna ya kuamka mapema, kutumia fedha vizuri, kuwa focused. Ile ndio riba. Baada ya hapo unarejesha na uendelea tena mambo mengineyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mkuu wa wilaya, ndugu yangu mkurugenzi, na uzuri pia tuna mstahiki meya naye ni kijana, naye yuko hapa Temeke. Lazima pia ni kwamba jalada hilo litakapo au dokezo hilo kwenda kwa kina mama hawa, Naamini halitatumia muda mrefu ili nyinyi pia muweze kupata mitaji. Na baada ya kupata mitaji, manake ni kuunganishwa katika mnyororo wa kimasoko. Jambo kubwa pia ambalo linaleta shida sana kwenye taifa letu ni bidhaa zetu nyingi kukosa masoko. Sasa ndio maana wenzetu wanatusaidia bidhaa zetu ambazo zinakosa masoko. Swali, je, zinakosa masoko kwa sababu hazina ubora au zinakosa masoko kwa sababu gani? Na ndio maana lazima sasa angalau tuzungumzie zaidi ubora wa bidhaa zetu ili zisiweze kukosa masoko. Na ndio maana hata juzi umeona Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia amenunua ile ndege ya mizigo. Mtu wa kawaida hawezi kuelewa nini maana ile ndege ya mizigo, hawezi kuelewa. Anaweza kusema hii ndege ya mizigo si bora ungenunulia madawati Mheshimiwa Rais? Ni kweli madawati yanahitajika, lakini nyinyi mnaosafirisha mizigo na hasa malimbichi, ilikuwa inafika kipindi tunaichukua hapa Tanzania, tunafuata kwenye nchi jirani. Tukifika pale nchi jirani wanaanza na wenyeji wa nchi hiyo kupakia mizigo kwenye ndege hiyo. Ndege ile ikiwa imejaa, nyinyi mtasubiria tena ndege nyingine. Sasa mkienda kwenye ushindani, mali yako wewe inakuwa imekaa sana kwenye mafriji yao hayo, mali ya yule inakuwa almost iko fresh. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema hapana, tununue ndege kubwa ambayo itaanza safari zake, wajasiriamali wanaotaka kusafirisha mizigo ikiwemo malimbichi, basi itoke airport ya Dar es Salaam iende moja kwa moja, kama ni China, kama ni Jerumani, kama ni wapi, ili wale wakule wakaanze kuamini kwamba kumbe Tanzania kuna mali za namna hiyo. Hiyo ndio concept ya ndege hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wito umetolewa ya malezi mazuri kwa watoto na jamii yetu kuhusu urithi wetu wa mila na desturi zetu na kupiga vita utamaduni wa magharibi unaosababisha ndoa za jinsia moja, mavazi yasiyo ya staha, mitindo ya ajabu ya nywele, miziki na kadhalika. Kama wazazi tunakubaliana na usemi wa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sisi ndiyo tutayajutia matokeo ya kupotosha mila na desturi zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya taifa letu ya kuwawezesha wanawake kujikwamua na umaskini, maradhi na ujinga ni kubwa, na bila msaada kutoka taasisi mbalimbali kama Mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote ni vigumu kufanikiwa. Mchango wetu unaeleweka, lakini bado tunao wajibu kuendelea maradufu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nyuso hizi si za kinyonge tena. Hawa ni watafutaji, hawa ni wafanyabiashara, maanake hawa wanatakiwa ni kuwatia moyo na kuendelea kuwatengenezea, na najua hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utalifanya. Niendelee kukaribisha na kuhakikisha kwamba mimi pamoja na wenzangu, Mheshimiwa mkurugenzi pamoja na kamati na wataalamu wote, tunaendelea kutoa mikopo kwa wajasiriamali. Hata hapa kama bado wapo wanahitaji mitaji, mwaka huu unaishia, mwaka huu wa fedha ambao uko mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetoa zaidi ya bilioni 4 kwa vikundi vya kina mama zaidi ya 182. Tumetoa vyombo vya usafiri, tumetoa mitaji, kuna waliopata vikundi vimepata mpaka zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuunga mkono jitihada na juhudi ambazo zinafanywa na mama zetu kuendelea kuwashika mkono wanawake, na sisi kama manispaa tuko tayari kuendelea kuviimarisha na kuvipa mitaji vikundi ambao viko tayari na ambao vimejiandaa, na kwa sababu hivi vimeshapata mafunzo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunavikaribisha. Mwaka wa fedha ujao ambao utaanza Julai, tutatoa zaidi ya bilioni 4.